ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil munazzahi an makanin wa an awsafil ajsam, almutaali an idrakihi al-uqul wal awham, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa ala jami'i ikhwanihi al-anbiya'i wal mursalin wa ala ali kullin wa sahbi kullin at-tayyibin at-tahirin, wa ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tahdidu mata yakunu ad-damu haidha, kuwekea mpaka ni wakati gani inakuwa damu ni hedhi. Huku ni kuweka mpaka wakati gani inakuwa damu ni hedhi. Hapa anakuelezea ni wakati gani damu itahesabiwa kwamba ni hedhi, kuanzia muda gani mwanamke akianza kutokwa na damu, kuanzia umri gani mwanamke akianza kutokwa na damu itakuwa ni hedhi, na kabla ya hapo itakuwa sio hedhi. Adamu nazilu min farji almar'ati, damu yenye kuteremka kutoka kwenye tupu ya mwanamke ya mbele, yakunu haidha, inakuwa ni hedhi, idha kana umrul mar'ati 9 sinina takriba, pindi ukiwa umri wa mwanamke ni miaka 9 takriban. Aliposema takriban, anakusudia kwamba ikiwa hajafikia miaka 9 kamili, na tukisema miaka 9 makusudio ni miaka 9 kwa mujibu wa miaka ya Kiislamu ya Hijria, kwa tarehe ya miezi miandamo, sio tarehe ya miladia. Ikiwa hajafikia miaka 9, lakini siku zilizobakia ili afikishe miaka 9 kamili ni chini ya siku 16. Yani siku zilizobakia ni siku ambazo haiwezekani kupatikana hedhi na tahara ndani yake. Hedhi na tahara inawezekana kupatikana ndani ya siku 16 au zaidi, kwa sababu uchache wa hedhi ni siku moja masaa 24 na uchache wa tahara ni siku 15 kamili. Kwa hiyo ndani ya siku 16 kamili ndiyo inawezekana kupatikana hedhi na tahara, au zaidi ya hapo ndiyo inawezekana kupatikana hedhi na tahara. Ndani ya siku 15 na masaa 23 haiwezekani kupatikana hedhi na tahara ndani yake, haitimii hedhi na tahara. Kwa hiyo ikiwa siku zilizobakia ili kufikisha miaka 9 kamili kwa mujibu wa miaka ya Kiislamu ni siku 15 na masaa 23, au ni chini ya hapo, zimebakia siku 15 kamili, siku 14, siku 10, siku 7 au chini ya hapo, hiyo damu iliyotoka ni hedhi. Ndio akasema mtunzi kwa kutaja mifano, falau ra'at daman qabla tis'i, basi lao ameona mwanamke damu kabla ya kufikia miaka 9 kamili kwa mujibu wa miaka ya miezi miandamo, yani miaka ya Kiislamu, bima la yasau haidan wa tuhra, kwa kubakia muda ambao haukunjui hedhi na tahara, yani kwa kubakia muda ambao haiwezekani kupatikana ndani yake hedhi na tahara, ai bima huwa aqallu min 16 yauma, yani kwa kubakia muda ambao ni mchache zaidi kuliko siku 16 kamili. Umebakia muda wa siku 15 na masaa 23, siku 15 na masaa 20, siku 15 kamili, siku 14, siku 10, siku 12, siku 7, siku 1, yamebakia masaa tu ili kufikisha miaka 9 kamili, fahuwa haidun, basi hiyo ni hedhi. Au bima yasauhuma, Au ameiona damu, hii ni hukumu nyingine. Ameiona damu kwa kubakia muda ambao unavikunjua hivyo viwili, yani ameiona damu ilhali muda uliobakia inawezekana kupatikana hedhi na tahara ndani yake, yani ni siku 16 zilizobakia ili afikishe miaka 9 kamili, au ni zaidi ya siku 16. Wa huwa 16 yauma, ndio akataja. Nao muda ambao inawezekana kukunjua hedhi na tahara, inawezekana kupatikana ndani yake hedhi na tahara ni siku 16 fa akthar au zaidi. Falaisa bihaidin, basi siyo hedhi hiyo damu iliyobakia ilhali siku zilizobakia ili kufikisha miaka 9 kamili kwa mujibu wa miaka ya Kiislamu ni siku 16 au zaidi ndizo zilizobakia, hiyo siyo hedhi bali ni damu ya ugonjwa. Ama mwanamke ikiwa ana miaka 8 na miezi 11 na siku 14 zilizobakia ni 16 kamili, ikatoka damu kwa muda wa masaa 24, hiyo itahesabiwa kwamba ni hedhi. Kwa nini? Kwa sababu damu imeendelea kutoka chini ya siku 16 na sio juu ya siku 16. Kwa hiyo damu iliyotoka ilhali amebakisha siku 16 au zaidi ni damu ya ugonjwa, na damu iliyotoka ilhali siku zilizobakia ni chini ya siku 16, hiyo ni hedhi. Na kwa faida, lau mwanamke ameona damu ilhali hajafikia miaka 9 kamili, lakini kwa mujibu wa tarehe ya miladia amebakisha siku 16 au amebakisha siku 20 kwa mujibu wa tarehe ya miladia, sio tarehe ya tarehe za Kiislamu, amebakisha siku 20 ili afikishe miaka 9 kamili kwa mujibu wa miaka ya miladia. Huyu akaiona damu na hiyo damu ikafikia masaa 24, hiyo damu itahesabiwa kwamba ni hedhi. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa amebakisha siku 20 ili afikishe miaka 9 kamili kwa mujibu wa miaka ya miladia, basi huyo siku zilizobakia ili afikishe miaka 9 kamili sio siku 16, bali huyo kwa mujibu wa tarehe ya Hijiria anahesabiwa tayari kashafikisha miaka 9 kamili kwa mujibu wa tarehe ya miaka ya Kiislamu. Kwa hiyo hiyo damu itahesabiwa kwamba ni hedhi. Kama fil majmu'i linnawawi, kama fil majmu'i linnawawi, kama yalivyoelezwa masala haya katika kitabu cha Al-Majmu' utunzi wa Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bihi fi wa nafa'ana biulumihi fi ad-darain. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana biulumihi fi ad-darain, ma hiya aqallu muddati al-haidhi, ni upi uchache wa muda wa hedhi? Yani damu ikitoka kwa muda gani ikitoka ndiyo itahesabiwa hapo ni hedhi? Ikiwa haijafikia muda huo haitohesabiwa kwamba ni hedhi. Anasema mtunzi, la budda hatta yuhsaba damu haidha, hapana budi ili ihesabiwe damu ni hedhi, an yakuna yauman wa lailatan ala alaqalli, iwe ni mchana na usiku kwa uchache. Ai 24 saatan, yani iwe ni masaa 24, sawaan kanat saatu muttasilatan au mutaqatti'atan, sawa sawa ikiwa hayo masaa ya kutoka damu ni yenye kuungana, ikiwa damu imetoka kwa mfululizo masaa 24, au mutaqatti'atan, au ni yenye kukatika katika, yani ikiwa damu ni yenye kutoka kwa mfululizo itahesabiwa ni hedhi ikiwa imetoka kwa mfululizo masaa 24. Ikiwa haijafikia hapo sio hedhi. Na ikiwa ni yenye kutoka kwa katika katika itahesabiwa kwamba ni hedhi yale masaa ya kutoka damu akiyakusanya kusanya yakifikia 24. Vipi atayakusanya masaa ya kutoka damu ikiwa hiyo damu inatoka kwa katika katika? Kwa ufupi, hayo masala ni marefu, lakini kwa ufupi, ikiwa damu imeanza kutoka saa 8 kamili, ataanza kuhesabu damu imeanza kutoka saa 8 kamili. Ikiwa imeendelea kwa mfano mpaka saa 12 kamili, imeanza saa 8 kamili mchana mpaka saa 12 kamili jioni, namna atakavyohesabu masaa ya kutoka damu Atahesabu hivi: saa 8 kamili mpaka saa 9 kamili lisali moja, 9 kamili mpaka 10 kamili masaa mawili, 10 kamili mpaka saa 11 kamili masaa matatu, 11 kamili mpaka 12 kamili masaa manne. Hiji bado atahesabu kwamba siyo hedhi kwa vile imeshakatika. Mathalan imekuja kutoka tena saa 4 kamili usiku, saa 4 kamili usiku akaiona. Mathalan ameenda chooni akakuta damu ipo saa 4 kamili, atahesabu kuanzia hiyo saa 4 ndio imeanza kutoka. Hatochukulia pengine imetoka nyuma. Kwa nini? Atachukulia hukumu kwa mujibu wa uonaji wake. Atahukumu imeanza kutoka damu tena saa 4 kamili usiku. Kwa hiyo atajizuia na ibada kuanzia wakati huo na atajihesabu kwamba yupo kwenye hedhi. Amelala akaamka asubuhi, kwa mfano saa 1 kamili asubuhi, akakuta kwamba damu ipo. Huyu atahesabu kwamba damu imetoka mfululizo kuanzia ile saa 4 alivyoiona mpaka saa 1, na atahesabu kwamba mpaka hivi sasa hivi saa 1 damu bado inaendelea kutoka. Kwa hiyo atakusanya masaa ya kutoka damu yale masaa 4, na kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 5 atahesabu ni masaa 5, mpaka saa 6 masaa 6, mpaka saa 7 masaa 7, mpaka saa 8, 9, 10, 11, 12 masaa 12, mpaka saa 1 kamili masaa 13, na damu bado inaendelea kutoka. Mathalan imeendelea kutoka mpaka saa 7 kamili, tumepata masaa 3 mpaka saa 1 kamili, mpaka saa 2 kamili masaa 14, saa 3 kamili masaa 15, saa 4 kamili masaa 16, saa 5 kamili masaa 17, saa 6 kamili masaa 18, saa 7 kamili masaa 19. Kwa hiyo atahesabu kama hivyo. Kwa mfano imekatika hapo saa 7 kamili, hatokoga na atatekeleza ibada kwa sababu damu imekatika. Na hivi kukatika damu ni vipi? Sio ikiwa damu haifiki kwenye pedi tu, kwenye nguo tu haifiki ndio utahesabu imeshakatika. La, utachukua pamba, tishu au mfano wa vitu hivyo, utaweka mwanamke kwenye sehemu ya kutokea damu. Ukitoa hiyo pamba ilhali ina rangi yoyote miongoni mwa rangi za hedhi, utahesabu kwamba damu haijakatika, bado inaendelea kutoka. Ama ukiitia pamba ukaitoa wakati huo huo, sio kwamba unaiweka unaifuga hiyo pamba, la, unaitia na kuitoa hapo hapo. Ukiitoa ilhali haina rangi yoyote katika rangi za hedhi, utahesabu kwamba damu imekatika. Kwa mfano damu imekatika saa 7 kamili mchana, huyu anastanji tu, hakogi, anatekeleza ibada, anaswali swala ya dhuhuri. Ni lazima kufanya hivyo, ni haramu kujizuia kufanya ibada kwa sababu damu imekatika. Kwa hiyo anahukumu kwa uwazi. Mathalan ametekeleza ibada, damu haijatoka, imeingia swala la asri, anaswali kama kawaida, damu haijatoka. Saa 2 usiku amekuja kuangalia akakuta damu ipo, atahesabu tena kwamba damu imetoka, na atahesabu swala alizoziswali huku nyuma hazijaswihi kwa upande wa kutekeleza faradhi, lakini amepata thawabu. Amepata thawabu kwa nini? Kwa sababu wakati ule ilikuwa inamlazimikia hukumu kwa uwazi kwamba yeye hayupo kwenye hedhi kwa vile damu imekatika, na ni haramu kwake yeye wakati ule damu imekatika akaacha kuswali, na lau ameacha kuswali atapata dhambi. Hata kama damu itakuja tena bado itakuwa amepata dhambi. Kwa nini? Atakuwa amepata dhambi kwa sababu wakati ule ilimlazimikia na yeye aliacha swala, sio kwamba yupo kwenye hedhi, aliacha swala sio kwamba ana uhakika kwamba damu ipo. Ameacha swala kwa uzembe wake na kwa kuichelewesha swala kuepukana na wakati wake kusudi, pasi na kuwa na dharura wakati ule ya kisheria. Damu imekuja tena kwa mfano saa 2 usiku, wakati ule tumepata masaa 18 kwa mfano au 19. Imekuja saa 2 usiku, atajizuia kutekeleza ibada. Imeendelea kutoka kwa mfano mpaka saa 6 usiku, atahesabu tu hayo masaa ya kutoka damu kama ambavyo tumejumlisha mwisho, kama ambavyo tumehesabu mwanzo. Na masaa ya kutoka damu yakifikia 24 atahesabu kwamba tayari damu imeshafikia uchache wa hedhi na hii ni hedhi. Amesema mtunzi, fa in ra'at daman aqalla min 24 sa'atan, basi pindi akiona damu kwa muda mchache zaidi kuliko masaa 24, 10 saatin mathalan, ameiona damu masaa 10 kwa mfano, thumma inqata, kisha ikakatika, fala yakunu haida, basi haiwi ni hedhi, bal tastanji, bali atastanji, yanatajitoharisha tu hutokoga, bal tastanji almar'atu, bali atastanji mwanamke, watatawaddau, na atatia udhu, watusalli, na ataswali. Fa in aada damu, pindi ikirejea damu, waraati dama 10 saatin ukhra, na akaiona damu masaa 10 mengine, sara almajmuu, utakuwa mkusanyiko 20 saatan, ni masaa 20, falaisa bihaidin, kwa hiyo sio hedhi. Fa in raati dama baada dhalika, akiiona damu baada ya hapo, baada ya kufikia masaa 24 ikakatika, mbele ikaja ikatoka damu 4 saatin au akthara, masaa 4 au zaidi, sara haidha, itakuwa ni hedhi. Yale masaa ya kutoka damu kwa ujumla itakuwa ni hedhi. Pia ule muda ambao hakutokwa na damu kati na kati pia unahukumiwa kwamba ni hedhi kwa kauli mu'tamad. Fa idha inqata, basi pindi ikikatika damu baada ya kufikia masaa ya kutoka damu 24, taghtasilu, atakoga, watusalli, na ataswali. Ikikatika damu tu kwenye wakati wa swala ni haramu kuacha kuswali mpaka ukaitoa swala kwenye wakati wake. Ni lazima uhukumu kwa mujibu wa hukumu ya uwazi. Damu imekatika, unatekeleza ibada; inatoka, unajizuia kuepukana na ibada. Kwa nini? Kwa sababu kinachokuzuia wewe kuswali na kufunga ni utokaji wa damu. Kwa hiyo damu ikikatika, huna dharura ya kuacha kuswali na kufunga, itakulazimikia kuswali na kufunga. Anasema mtunzi, ma hiya aktharu muddati lhaidi, ni upi muda wa wingi wa hedhi? Ni upi wingi wa muda wa hedhi? Upi muda wa wingi wa kutoka damu ya hedhi? Aktharu waqti lhaidhi 15 yauma, wingi wa wakati wa hedhi ni siku 15. Fa in raat dama, basi pindi akiiona damu mwanamke 15 yauman, kwa muda wa siku 15, fakullu hadha haidun, basi yote hii ni hedhi. Hata kama ada yako mwanamke ni kupata hedhi siku 7 au 6, ikija ikitoka damu kwa muda wa siku 15 utahesabu kwamba yote ni hedhi. Na ikiwa damu haijavuka siku 15, jihadhari kutumia hivi vidonge au sindano za kuzuia damu, kwa sababu mara nyingi ukitumia hivi vidonge au hizi sindano inaweza damu ikakatika, lakini ukajisababishia matatizo. Mara nyingi ikija tena damu inatoka kwa wingi zaidi na inavuka siku 15. Na baadhi ya wanawake nimewahi kusikia hilo pia, mwanamke inakuja damu kila mwezi inavuka siku 15, wengine kila mwezi inatoka kwa muda wa siku 30. Hayo mifano ipo, na hili linasababishwa na mwanamke kupendelea kutumia vidonge au sindano za kuzuia damu. Na madaktari na wao wawe na tahadhari, mtu haya mambo ayafanye kwa kuyafuatilia, isitoshe kuwa amesoma tu hii ni dawa ya kufanya jambo kadhaa na hii ni dawa ya kufanya kadhaa, akawa yeye anafanya tu, anawapa tu watu. Aangalie na madhara yake hayo madawa anayowapa wagonjwa. Ikiwa hilo jambo halina natija nzuri, usimpe mgonjwa. Kama haya madawa na masindano ya kuzuia damu kikawaida hayana natija nzuri. Kwa hiyo wewe daktari usimpe mwanamke hizi dawa, mpe njia nyingine nzuri ya kutumia ya kuzuia damu, ukiacha njia ya kutumia madawa na sindano za kuzuia damu. Anasema mtunzi, wa inzada, na pindi ikizidi damu ala 15 yauman, juu ya siku 15, fahiya mustahadatun, basi huyo ni mustahadha, ni mwenye istihadha. Walaha ahkamun ukhra, na istihadha ina hukumu nyingine na uchambuzi wake ni mrefu, tutaelezea mbele kwa ufupi insha Allahu. Na kwa faida, ili huyo mwanamke awe ni mustahadha, aingie kwenye hizo hukumu zitakazokuja mbele, iwe damu mwisho wa siku ya 15 tokea kuanza kutoka damu pamoja na mwanzo wa siku ya 16 iliungana. Ama ikiwa mwisho wa siku ya 15 hakutokwa na damu, kwa mfano siku yake huyu mwanamke inaanza saa 6 kamili, mara ya kwanza alianza kutokwa na damu saa 6 kamili, ikifika saa 6 kamili nyingine ni siku moja, saa 6 kamili nyingine ni siku mbili, ikaenda mpaka siku ya 14 kuingia 15, saa 5 kamili ndo ikasita, haijafika saa 6 kamili.
Ingelifika saa 6 kamili ingelikuwa ni siku 15 kamili, lakini ikafika saa 5 kamili. Kwa hiyo ni siku 14 na masaa 23 damu imetoka. Damu ikakatika kuanzia saa 5 kamili mpaka 6 kamili. Kwa hiyo zimetimia siku 15 kamili hali ya kuwa yupo kwenye tahara. Kisha baada ya kukamilika siku 15 saa 6 kamili, ndipo hapo akaja akatokwa na damu. Hiyo damu iliyotoka hapo itakuwa ni ukamilishaji wa tahara, tutahukumu ni tahara tu mpaka zipatikane siku 15 tuhukumu kwamba ni tahara, na hizi siku za nyuma 14 na masaa 23 atahukumu kwamba ni hedhi. Pia lau mwanamke ametokwa na damu siku 15 kamili, hii damu lau imetoka mpaka saa 6 kamili, sio saa 5 kamili, mpaka saa 6 kamili, ikawa siku 15 kamili zishatimia, ikakatika damu. Imekatika damu kwenye siku 15 kamili. Mfano wetu tunautoa ni kwamba siku inaanza saa 6 kamili mchana. Saa 6 kamili mchana damu imekatika. Kwa hiyo zimetimia siku 15 kamili. Akakaa safi, yani damu imekatika kwa muda hata wa sekunde kadhaa au dakika kadhaa au kwa muda wa lisali moja. Ndipo baadaye, baada ya kukaa safi huu muda, ikaja damu. Hiyo damu iliyokuja ndio atahukumu ni damu ya ugonjwa, yani ni tahara. Kwa hiyo kuanzia baada ya kutimia siku 15 kamili kuendea mbele ni tahara mpaka tupate siku 15 kamili tuhukumie kwamba ni tahara, ndipo damu itakayokuja tena baada ya hizo siku 15 kamili tutazohukumu kwamba ni tahara, hiyo damu itakuwa kwamba ni hedhi nyingine. Na hizi siku za mwanzo 15 kamili ambazo ametokwa na damu tutahesabu kwamba ni hedhi. Kwa hiyo mwanamke ili awe ni mustahadha, hedhi yake iwe imechanganyika na damu ya ugonjwa, iwe siku ya 15 tokea kuanza kutokwa na damu imeungana na siku ya 16 katika kutokwa na damu. Mtunzi amesema rahimahullahu taala, wanafa'na biulumihi fi darain, muddatul haidhi ash-shai'atu 'inda an-nisa'i, muda wa hedhi wenye kuenea mbele ya wanawake, yani muda wa hedhi mbele ya wengi katika wanawake wanapotokwa na hedhi. Wengi katika wanawake wanatokwa na damu ya hedhi kwa muda gani? Fil ghalibi, aghlabia, yani katika desturi ya wengi mbele ya wanawake, takunu muddatul haidhi inda nisai, aghlabia huwa muda wa hedhi mbele ya wanawake sitata au sab'ata ayamin, ni siku 6 au siku 7. Lakin hadha laisa sharta, lakini hii siyo sharti. Siyo sharti kwamba wengi katika wanawake wanatokwa na damu ya hedhi siku 6 au siku 7, maana yake na wewe utokwe na damu ya hedhi mara zote siku 6 au 7. La, siyo sharti. Faqad tazidu, inaweza ikazidi damu ya hedhi ikatoka siku 10 hata siku 15 kamili, au tankusu, au inaweza ikapungua, dhimna aqalli au akthari alhaid, ndani ya uchache au wingi wa hedhi. Muda wa kuwa tu damu haijavuka siku 15 na masaa ya kutoka damu yamefikia 24, hiyo utahesabu kwamba ni hedhi, na ikikatika utajitoharisha, utatekeleza ibada hata kama ni kinyume cha ada yako. Al-adatu qad tataghayyaru, ada inaweza kubadilika. Kwa hiyo uende kwa mujibu wa hali yako, usiangalie miezi ya nyuma kwenye hali hizi. Ikiwa damu imetoka siku 7 ikakatika, kuoga utekeleze ibada. Ikiwa damu imetoka siku 3 ikakatika, inakulazimikia ukoge na utekeleze ibada. Ikiwa damu imetoka siku 15 huku nyuma kote, inakulazimikia ujizuie kutekeleza ibada mpaka zikishatimia siku 15 kamili. Zikitimia siku 15 kamili, damu ikaungana na siku ya 15 pamoja na siku ya 16, hayo ni masala ya istihadha. Wewe mwanamke, ikiwa hayo masala huyajui, inakulazimikia umuulize yule ambaye anayajua ili upate hukumu ya hayo mambo. Na pia biidhnillahi hayo masala tutaelezea huko mbele insha Allahu taala, wa in waffaqana bidhalik. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم.
من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال.